Sijajua, lakini tu itaingia automatic, kwa maana kwani iko mtu ajui kwake hapa kanisani? Tukitoka hapa kila mtu ataenda kwa, na hii neno litaingia ile position inatakiwa. Kama itaingia pande ile itaingia ni sawa, lakini nataka tujifunze kuhusu kumaliza vyema katika BWANA. Kumaliza vyema katika BWANA. BWANA apewe sifa. Paulo mtumishi wa Mungu akaa akiongea na Wakolosai, akawaambia mlianza vyema lakini naona mnamaliza vibaya. Akaa mpaka anauliza, ni nani kati yenu amewaroga hapa katikati? Huyu ni Paulo. Hebu tufungue katika Timotheo wa pili mstari wa 4, yani Timotheo wa pili 4 mstari wake wa 7. Na nitasoma. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. BWANA apewe sifa. Timotheo wa pili 4:7. Huyu ni Paulo mtumishi. Paulo the apostle, mtu aliyetushikia hii neno na akaliweka na akalitaja kwa ujasiri. Yeye mwenyewe anakiri ya kwamba amevipiga vita vizuri na mwendo ameumaliza. BWANA usaidie. Paulo alikuwa akiongea haya kwa maana kwanza Paulo alikuwa sasa ni kama amezeeka. Na Paulo alikuwa akipatia Timotheo mausia. Na Paulo aliona mambo mengi, kwa maana Paulo kama ni mambo amepitia. Paulo alipinga neno, Paulo alihubiri neno, Paulo alidhihakiwa, Paulo alipigania neno, Paulo alitesekea neno. Kwa hivyo anajua, anasema amevipiga vita vilivyo vyema, na anasema mwendo anaumaliza, na zaidi ya yote anasema ameilinda hii imani. BWANA apewe sifa. Paulo akawa anazungumza kuhusu kumaliza vyema. Na Paulo tukijua katika Biblia kama iko mtu alipata mapito ni Paulo. Kabla tujaenda sana kwa Paulo, nataka tu tutoe mfano moja ya mtumishi wa Mungu pia. Alikuwa ni mwamuzi wa Israeli. Alikuwa anaitwa Samsoni. Samsoni, wengi tunajua historia, lakini si vizuri turudie rudie, kwa maana Biblia imetuambia turudie rudie kama watoto wadogo. Saa ingine hiyo kurudiwa rudiwa ndio unapata neno lako. BWANA apewe sifa. Ukisoma katika Waamuzi 16 mstari wake pale wa 28, Samsoni kwa maombi aliomba hapo. Unajua tu tunataka tuone kumaliza vizuri. Na Samsoni alikuja akatumiwa na Mungu, kwa maana Samsoni alianza kutumiwa tangu akiwa mdogo. Na alifika mahali Samsoni na Mungu wakawa wajaenda vizuri. BWANA usaidie. Na walipokuwa wajaenda vizuri, Samsoni katika hiyo hali aliweza kuachwa na Mungu. Unajua ukweli ndio hiyo. Mungu huwa hata mara nyingine asumbuani na sisi. Kanisa mkilete ya kulete, Mungu anasimama kando. Boma ukija ya kuja, Mungu anasimama kando. Mungu hataki ile mambo ya kubishana bishana, na anapenda ukae katika neno. Na huyu mtumishi Samsoni alipoachwa na Mungu, Wafilisti hawakumsaza. Wafilisti walidili na yeye vizuri. BWANA usaidie. Sisi ambaye tumeokoka tunaangusha falme. Kwa maana ukisoma katika Waefeso 6 ushuke naye vizuri, itakwambia vita vyetu si za damu na nyama, bali ni za falme na mamlaka ya kuangamiza mamlaka ya adui, ya kuangamiza na kulipua kazi ya Ibilisi. Unaweza kuwa umekaa tu hapa, unaona hakuna kazi unafanya, lakini wacha ngwambie, katika hali kidogo ambayo unakaa mahali hapa, katika maombi madogo unayeomba, katika jambo unalolitamka kwa udogo ama kwa kujiona wewe si kitu, inaangusha falme na mamlaka. Wewe ni jeshi. Wewe hata umepita jeshi, ni hawa wanaitwa ma KDF. Yeah? Wale Mareke squad. Uko tu hapa tu, wewe unajiona na hiyo uzee wako, unajiona na hiyo maneno madogo tu, umefariji mtu, umetia mtu nguvu, umekuja tu umesafisha kanisa, yeah, umepanguza ukuta, umefanya, yani umeimarisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo uchache unaangusha mamlaka. Unaweza jidharau, lakini wewe ni mtu special. Unaweza jiona haufai, lakini wacha ngwambie, katika ufalme ukiingia katika network nyingine, wewe si mtu wa kawaida. Na wakati unapojiachilia, adui anapewa hiyo nafasi, anakuingia mia mia. Kwamba sisi ni falme ngapi? Pili. Na tunapigana vita na opponent. Na wakati wanapopata nafasi, ama huyo adui anapopata nafasi, kwa maana kunaye maroho na maroho, anatuingia, anatufunga kama hatuna goalkeeper. Kanisa linafungwa direction yoyote. Wakati kanisa linapojisahau, adui apotezi nafasi. Bwana apewe sifa. Samsoni alipojisahau, Wafilisti walimshika. Najua mnajua hiyo story vizuri. Na Wafilisti walimtumikisha Samueli. Wafilisti walifanya kila aina ya dhihaka. Nilikuwa nasoma nakuta eti Samsoni alikuwa awe kisiagi. Yaani alifanywa kuwa kisiagi. Iko ile mawe ilikuwa mawe kubwa, nadhani kama tani 10 hivi. Hiyo tani, hiyo mawe iko katikati, alafu kuna miti ya kuzungusha. Sasa mbeleni ilikuwa inafungua hii madume mingi tu, zinaenda round zikizungusha ile mawe, inaponda ponda ile ngano, inasaga inasaga, inatoa unga. Sasa kwa maana wamempata Samsoni, na Samsoni ndio alikuwa anaharibu hii ufalme, ndio alikuwa anadunisha Wafilisti. Wakajua Samsoni leo utakuwa kisiagi. Na saa hiyo hana macho. Bwana usaidie. Lakini kuna tumaini. Kuna nini? Kuna tumaini. Haijalishi umeshikiwa wapi, haijalishi umefanywa kisiagi na nani, lakini kuna tumaini. Bwana usaidie. Kuna kumaliza vizuri kwa hiyo jambo ambayo linakutumikisha. Kuna kumaliza vizuri kwa hiyo jambo ambayo limekukalia. Pale ukisoma katika Waamuzi 16 mstari wake wa 28. Nataka tusome tu maneno mafupi tu. Mafupi sana. Mafupi, hata tumalizi hiyo nini moja. Samsoni akamuita Bwana akasema, E Mungu wangu unikumbuke. Na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipisia kisasi. Hata sitaki tusome hapo. Nataka tushike tu maneno. Samsoni akamuita Bwana. Hebu weka hiyo point number 1. Samsoni alikuwa amefika mwisho. Samsoni alikuwa amefikishwa mwisho na Wafilisti. Lakini hapa Samsoni akajua katika kumuita Mungu kuna ushindi. Akamuunga Yeremia mkono. Pale Yeremia 33:3 inasema, niiteni nami nitawaitika. Mungu huyo anasema, niiteni nami nitawaitika. Katika Yeremia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msio yajua. Huyo ni mtumishi wa Mungu Yeremia.
Samsoni katika hali yake hakuita jirani, hakuita madaktari wa macho, kwa maana angeita maspecialist wa macho, lakini hakuita maspecialist wa macho, hakuita maspecialist wa kuongeza nywele zirefuke, kwa maana alijua mahali alilobea ni wapi, ni hapo. Bwana usaidie. Hakuita, alimuita Mungu, aliita mbingu, aliongea na mamlaka ya mbinguni, akakumbuka, akajua yamkini katika haya nayopitia nilimwacha Mungu, yamkini katika hii shida nayoipata sina connection nzuri na Mungu. Akageuzia macho, akamwambia Mungu, nakuita. Naungana na kina Yeremia ya kwamba nimekubali wewe ni Mungu, unapoitwa unakuja. Hatua ya kwanza alimuita Mungu. Kuna mambo yanayokukalia, lakini unataka umalizeje? Unataka umalize na kumuita Bwana, ama unataka kumaliza na kutoa kesi, ama unataka kumaliza na kuita watu? Hata hii kazi haiwezi tusipokuwa na Mungu. Samsoni alipojua mambo ambayo anayopitia, akadoubt, akajua hii si bure, na connection yangu kuna mtu zaidi, kuna mtu zaidi ya Wafilisti, kuna mtu zaidi ya ulimwengu. Akajua hii si kawaida, lazima niite huyo mtu, lazima niite hiyo mbingu. Akaita Mungu, akamwambia Mungu. Hey. Mungu naye huwa akawii. Amesema vizuri kabisa, niiteni nami nitawaitika, nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Ni mambo mangapi tunayapitia? Ni mambo mangapi umeitana wewe kama Mkristo? Kwa boma yako kidogo tu, maneno mbili tatu, baada ya kuita Mungu, mpaka kesi imeenda kwa high court. Jirani yako tu ameruka beacon kidogo tu, hiyo kesi umeshaitafutia lawyer. Umeshaitafutia lawyer. Umesemwa tu eti unaimba, huyu ndugu anaimba, umeshaamka na mtu. Kwani ukiambiwa unaimba ni vibaya? Lakini imekuwa maneno. Huyu ndugu anahubiri, umeshaamka na maneno. Wakati jambo linapoinuka unamaliza vipi? Kwa hiyo shida yako unamalizaje kwa hiyo shida? Samsoni number 1 alimuita Bwana. Ni kweli? Namba 2 alimuomba Mungu amkumbuke. Kwa hiyo hiyo mstari mdogo ndio tunaendelea tu yale maneno Samsoni alitamka. Alimuomba Bwana, akamwambia Bwana nikumbuke. Nikupe kitu hapo. Samsoni alisema nikumbuke. Nikumbuke Mungu, ni mimi ulinitumia ni deal na Wafilisti. Nikumbuke Mungu uliniweka kuwa mwamuzi wa Israeli. Ulinichagua niwe mwamuzi wa Israeli. Jinsi Bwana amekuchagua. Hauko hapa kibahati mbaya, hata siku ya leo si bahati mbaya. Mungu amekulete kwa sababu. Na ni vizuri umkumbushe Bwana. Ni nini ya kukumbusha Bwana ambayo umefanya katika ufalme wake? Hatutakumbusha Bwana jinsi tunajua kufanya biashara. Hatutakumbusha Bwana jinsi tunajua kufanya kesi. Hatutakumbusha Bwana mambo ya tofauti na kujenga mwili wa Kristo. Tutakumbusha Bwana jinsi tumejenga ufalme wa Mungu. Bwana usaidie. Tulikuwa na ujenzi. Bwana, nilihusika kwa ujenzi wa nyumba yako. Yeah. Unajua iko watu pia walikataliwa hata kujenga na Mungu. Kwa Biblia soma, kuna watu walikataliwa wasijenge, hawakuruhusiwa wajenge nyumba ya Bwana. We Bwana amekupa neema, unajenga nyumba ya Bwana.
Hiyo ni opportunity kubwa sana ya kwamba ulihusika na ufalme na unasimamisha mbele za Bwana. Miaka inakuja, kanisa litakuwa ya watu milioni, utasema nilihusika katika kuimarisha hii kazi ya Bwana. Bwana, jambo linapokuja unamwambia kumbuka. Samsoni alijua kuna siri katika kumkumbusha Bwana jinsi nilivyotembea na wewe. Bwana usaidie. Tunamkuta mtumishi wa Mungu Ezekieli alipobanwa na unabii ukaja, na mtumishi wa Bwana akatumwa, akaambiwa sasa nenda umwambie mtumishi wa Bwana Ezekieli muda umeisha, apak na aende, kwa maana kipindi imeisha. Ezekieli alijua si wakati wa kuongea, si wakati wa kuita bishop wangu, si wakati wa kuita mchungaji wangu, si wakati wa kuita wazee wa kanisa, si wakati wa kuita wanakwaya wenzangu, si wakati wa kuita kerende. Alijua ni wakati wa kugeukia ukuta na kumwambia Bwana, kumbuka hiyo vyombo nilipiga kwa ustadi, kumbuka nilihubiri, kumbuka nilikuwa technician hata kama sikulipwa, lakini Bwana kumbuka. Katika hali yako unayopitia, katika kumaliza vyema, ni vizuri kufuata hizi ngazi. Mkumbushe Bwana. Umemuita Bwana, amekaa. Umehisi nguvu za Bwana. Kama leo tukiabudu, nimeabudu tu kidogo, nikasikia mbingu imefunguka, nikasikia breakthrough ya ajabu. Unajua Bwana ametawala, anga imeshikwa na mwenyewe. Bwana usaidie. Unajua iko saa anga inavamiwa, iko saa anga haipenyi, iko saa anga ni nzito. Mkumbushe Bwana, mwambie mimi katika Church on the Rock, Bwana unajua nilikuwa muombezi. Pamoja si kuonekana. Unajua nataja vitu vingine ambaye kwa wengi hawazitambui. Hakuna siku muombezi atapata bonga point hapa. Muombezi anaweza kaa kule, lakini mafuta inatiririka hapa. Bishop anaachilia neno kama ile aliachilia Jumapili. Kuna muombezi mahali amesukuma, ameombea ibada, ameshika anga akahakikisha ibada leo iko sawa, lakini haonekani mahali. Ni kina Maunda tu atakuja huko madhabahu, waonekane wakifuruga na zile panganga zao. Amona zijua panganga ni kuongea sana. Mi naongea sana. Niko katika hali jinsi unaweza toka ama ukamaliza jambo, haijalishi ni jambo gani uko naye. Kuna kitu, hata hii corona ni kitu. Kuna hali fulani Bwana anaangalia, nyinyi wa Kristo mtamalizaje na hii corona? Mtaita madaktari ama mtamuita Bwana? Vita vyetu si za damu na nyama, bali za falme na mamlaka, za kutengua paka adui anakubali pako mashujaa mahali hapa. Umetengua mangapi? Umeshika anga ngapi katika ulimwengu? Unatokaje kwa hii corona? Unamalizaje? Samsoni akatumia hatua kadhaa, akasema nimemuita Bwana. Baada ya Bwana kuitwa, akamkumbusha Bwana, akamwambia kaa. Bwana kumbuka, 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 kumbuka. Wewe una nini ya kumkumbusha Bwana? Ni kweli tunaitana kila siku, tunasema Bwana shuka, Bwana tembea nasi kama jinsi ulivyotembea na mtumishi wa Noko, au kumwacha au kumpungukia. Bwana tembea nasi kama jinsi ulivyotembea na wana Israeli. Ni kweli umemuita Bwana, una nini ya kumkumbusha kama shujaa? Bwana apewe sifa. Sitaki niweke maneno mingi, kwa maana ni kweli maneno tuko naye na tuna mambo tumepitia.
Hata saa hii tukianza kutoleana ushuhuda, kuna mambo mengi za mioyo, kwa hali ya kifamilia, hata hali ya kikanisa. Lakini katika haya mambo tunayoyapitia, tunamalizaje? Tutamaliza na ushindi kama Paulo, ama tutamaliza na kushindwa? Ama tutakuwa wale Paulo alikuwa akionya Wagalatia, mumeanza vizuri lakini mnaenda kumaliza vibaya. Sisi kama mashujaa wa imani wa siku ya leo, kwa maana mimi naamini Bwana ni sisi anatuangalia leo, kwa maana amesema yeye ni jana, leo na hata milele. Jana ilikuwa ni kina Paulo, ni wao walinguruma katika hiyo nafasi, wakatupea kijiti hii kizazi. Wewe utasimama nini mbele ya Paulo? Utasimama nini mbele ya kina Pastor James? Utasimama nini mbele ya watumishi walioipigania imani? Eti useme mimi nilikwazwa, niliingia tu kanisani, Asha akanikemea nikaenda. Paulo alicharazwa, akapigwa, akatupwa nje ya mji, akaambiwa enda ukafie huko. Alipoamuka akaamuka na ile wazimu yake. Hey, akasema furahini tena, nasema furahini siku zote. Wewe umeguzwa tu, hujapigwa hata kibao. Umesikia maneno imepita pale, ikarudia hapa, ikaja hapa. Tayari hata hubiri tena injili. Kwani unatuhubiria sisi? Hiyo thawabu ni mimi nitakuwa nikipewa. Hii thawabu ni yako na Mungu. Wacha niulize, kwa maana corona inaendelea, ni watu wangapi umeambia neno kwa hii muda ya miezi 4? Kwa maana tunajua makanisa yamesimama na watu wana kiu. Wewe unapokutana na mtu ndio Bwana akukumbuke, inafaa mwambie jinsi Bwana anaweza kufanya, jinsi kipindi hii Bwana anaenda kutupigania, jinsi Bwana anainua kanisa lake katika nyakati hizi. Ni wangapi umetia moyo? Ni wangapi umeongelesha? Ama kuongelesha watu mbaya bishop waongee? Nataka tufanye mazoezi hii wiki. Si ni kweli? Ndio tuwe na kitu ya kukumbukwa, tujenge mwili wa Kristo. Fuata jirani ambaye hakujai kanisani, kwa maana wako. Na usione kama ni kawaida. Unaweza sema Maunda haji kanisani ni uremi. Inaitwa hivyo Kikuyu. Ni uremi. Yaani ni ukaidi. Kwa maana Maunda anajua neno, kwa nini haji kanisani? No. Chukua vitu vingine, kama wewe ni wakili wa mwingine, simama kupiga hiyo hali mpaka uhakikishe amerudi. Bwana usaidie. Mtu hajaokoka mpe injili. Tuwe na kitu ya kumkumbusha, tuwe na material ya kukumbusha Bwana. Bwana apewe sifa. Unajua nilikuwa nikisoma tu hii wiki, nikakuta Musa alipokuwa anaingia hii nchi ya ahadi, ndio atume zile kabila 12. Iko mfalme alikuwa anaitwa Oga. Sijui kama mmeshika. Huyu mfalme Oga alikuwa my friend, sio mchezo. Mfalme Oga nimejaribu kugugu nikakuta urefu wake ni kama 13 feet and above. Wacha Goliathi sasa. Mfalme Oga ndio inadaiwa ni mabaki yao wanaume walikuwa wanaitwa Wanafeli. Ndio ile kina ripoti ilipoenda wana Israeli wakaambiwa, he, hao watu mbele yetu ni kama vipanzi tu. Wana Israeli ni kama vipanzi mbele ya hao watu. Hao walikuwa ni wana wa huyu mfalme Oga. Kama Bwana alipigana na watu wenye miraba 8 futi 13, ni nini hiyo unasimamisha mbele ya Bwana ambaye hawezi kukupigania? Bwana apewe sifa. Na masabu ni nyepesi kumuita Bwana kwa hilo hali.
Kanisa, tumuite BWANA. Kwa mambo tunayopitia tumuite BWANA. Korona iruke juu, iruke chini, muite BWANA. Mkumbushe. Mkumbushe matendo makubwa umefanya. Umeombea watu, umehubiri injili, umelitaja neno la BWANA. Hizo vitu ziweke. Nilisimama na kazi ya BWANA. BWANA, usiniache kwa hii hali. Usiniache niangamie, kwa maana nilisimama na kazi yako. Nilijenga mwili wa Kristo. Unajua, wakati tunafanya kazi ya Mungu yote, hata hapa ujenzi nini, hakuna huduma kwa Biblia ya ujenzi. Hakuna. Lakini kuna huduma inaitwa supportive ministry. Huduma ya masaidiano. Unasaidia mtu ambaye amewekwa na Mungu mahali ili kuikamilisha chenye Mungu ameweka ndani yake. BWANA usaidie. Na hii kuanza leo. Inatokana huko mwanzo. Adamu akasaidiwa na Hawa. Hawa ndio alikuwa mtumishi wa kwanza wa supportive ministry. Kwa maana Mungu iko ile mandate alipatia Adamu. Akamwambia nenda hivi, tunza Edeni, fanya hivi, pita hivi. Lakini akaona huyu mwanaume hawezi peke yake, hii mission ni kubwa, ni nzito kwake. Akamwambia nakupa msaidizi. Hii ni supportive ministry. Iko siku tutaigonga hapa. Ndio mtu mwingine asiwe anaona hafanyi kazi ya Mungu. Mimi nataka kusema nini? Nimemaliza. Lakini nataka ushike hivi. Maliza vizuri. Paulo akasema nimevipiga vita na mwendo naenda kuumaliza. Kuna mambo umepiga, unamalizaje hayo mambo? Unamaliza katika BWANA ama yanakutoa nje ya BWANA? Hata kama ni kanisa unajenga, unamaliza kanisa ukiwa ndani ya BWANA ama ukiwa nje ya BWANA? BWANA usaidie. Moyo wako inajua, roho yako inajua, mimi najua. Katika mambo tunayoyapitia, wacha tumalize vizuri. BWANA apewe sifa. Huduma tunazozifanya, hata kama ni kuhubiri, hubiri kwa sababu unataka umalize vizuri. Kama ni waimbaji, imbeni vizuri, mkijua mnataka malize vizuri. BWANA usaidie. Leo nimeona mmeimba. Muwe mnatuimbisha hizo dance, hata kama wengine hatuendani na zenyewe, yani tunajaribu ku catch up. Lakini fanya kazi na umalize vizuri. Paulo akawa anaona hii kitu na alionya mpaka Wakolosai, tunaweza anza vizuri tumalize vibaya. Na ni simple calculation. Hatusemi hatuingii kwa mambo, tutaingia. Tutaingia kwa makesi, tutaingia kwa mambo, mambo, mambo huku. Lakini katika hiyo mambo umejikuta umeingia, unamalizaje? BWANA usaidie. Tutaingia. Nani amesema hatutaingia kwa mambo eti kwa maana tumeokoka? Tutaingia. Kwani kwa maana tumeokoka? Corona simetukuta jumla wote huku. Simetukuta wote, mwenye ameokoka, mwenye hajaokoka. Lakini wewe Mkristo, tofauti ya wewe na mwenye hajaokoka, unatokaje kwa hii corona? Sisi ushujaa wetu ni kumuita BWANA na kumkumbusha hata pamoja na hii corona, kumbuka tulikuomba, kumbuka tulifanya kazi ya BWANA. BWANA anakuja anakupigania. Kwa maana Biblia iko wazi kabisa, vita si zetu, vita vina mwenyewe. Kumbukumbu la Torati 14, Musa akaambiwa nyamaza kimya, muone jinsi nitadili na hao wa Misri. Hakuambiwa formula, aliambiwa nyamaza. Maadamu alikuwa akitembea na BWANA. Musa hakumuita BWANA, walikuwa akitembea na BWANA.
Katika ile janga alikuwa BWANA anawafunika na nguzo, usiku anawaangazia. Kwa hivyo alikuwa akitembea na BWANA. Na alipofika tu hapo, Musa alimlilia BWANA. Alipomlilia akaambiwa, nyamaza kimya, ni deal na hawa wanaume, ni deal na hii taifa. Leo sauti ya BWANA inakuja katika hali yako, inasema nyamaza kimya, BWANA akupiganie. Nyamaza kimya, mbingu inene kwa sababu yako. Haijalishi umepita mambo mangapi, lakini Biblia inasema nyamaza kimya. Maadamu uko na BWANA, maadamu umemkumbusha BWANA na mambo ndiyo haya, nyamaza. Mbingu inaongea kwa sababu yako. BWANA apewe sifa. Yesu akawa akikumbusha wanafunzi, akiwaambia hata uwe na imani kidogo hivi kama mbegu ya haradani, utauhamisha mlima. Ni mambo mangapi wa Kristo yanatusumbua, yanatupatia kutojielewa, kwa maana tumemsahau BWANA. Kichwa tu imeuma siku mbili, akili yako inaanza kufikiria, hii kichwa, kichwa yangu, kichwa sijui imepita wapi, imetokea pande gani. BWANA anakukumbusha imani kidogo tu hivi. Kwa hiyo kichwa anaenda kutoa njia. Kwa hiyo ugonjwa BWANA anatoa njia. Kwa hiyo kukosa fedha umekosa, BWANA anatoa njia. Kwa watoto BWANA anaenda kutoa njia. Hata kama watoto hawakusikii, hata kama unaongeaga hii wanajibu hii, lakini mkumbushe BWANA, mwite na umkumbushe na umpe instruction jinsi unataka kufanya. Nataka watoto wangu wawe hivi, nataka wafanye hivi. BWANA anadili na wao. We kazi yako ni kunyamaza na kuwa unaweka tick tick tick. Biblia iko clear ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Na mara nyingine tumekosa kujua haki yetu kama Wakristo. Ndipo sasa shetani akigeuka anatuponda. Shetani akiinuka anatugonga, kwa maana hatuna haki. Hatujui haki yetu. Biblia inasema tutabarikiwa kazi ya mikono yetu. Fanya kazi, ngoja baraka. Fanya kazi, ngoja baraka. Mungu abariki. Maadamu ulete tithe hapa, Bishop aipasue vizuri, si ya mtu mwingine. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula. Wiki nzima hapa panashindaga watu. Kama uji shauri yako, mimi nakujaga na kunywa hata chai hapa. Kuja hata wewe uongee maneno mawili na bishop pale ofisini. Kama hujafunga upewe chai, na kama umefunga utuombee. Amen. Hii chakula iletwe hapa. Fanya kazi ubarikiwe, lete tithe. Kanisa iwe na fedha. BWANA aendelee kukupa promotion hatua mpaka ingine. Na sadaka za shukurani, malimbuko, etc, na ujiongezee ingine ya kutoa bure bure. Toa tu kwa sababu ya kazi ya BWANA. Haina hasara, my friend. Kazi ya Mungu haina hasara. Maliza vizuri. BWANA apewe sifa. Pamoja na mapito ya Paulo, Paulo alitambua ubora wa kumaliza vizuri. Pamoja na kazi nzuri Paulo alifanya, Paulo hakutaka ile kazi ipotelee. Alijifahamu, akasema anaomba Mungu amalize vizuri. Tunajua umefanya kazi nzuri kwa hii kanisa. Tunajua umefanya kazi nzuri kwa hii ufalme. Lakini jaribu umalize vizuri. BWANA apewe sifa. Usimalize na kisirani. Maliza na kumuita BWANA. Mkumbushe mambo yale umefanya. Na kama hujafanya, anza kufanya. Nilikuwa nimesema hii wiki, jaribu ongeleshe mtu huyu mmoja. Tumekubaliana.
Si mbaya uangalie angalie wale watu wamekuja, kwa maana tunakuaga wengi sana hii kanisa, si hivi tunakuaga tumejaa. Na hata kama kweli wenzetu wanangoja kwa sababu ya hii hali ya watu 100, si tungeona basi huko nje wamekaa. Ni kumaanisha wamekubali na wamerelax. Na wewe kwa maana ni wewe Samsoni wa leo, amuka umuite Bwana kwa sababu ya jirani yako. Tunataka twende mbinguni na watu. Tuunge hii kazi ya Kristo mkono. Tuhakikishe tumehubiri habari njema. Na si lazima wale walikuwa hapa. Unaweza lete mpya, umuhubirie, umuombee toba, akiokoka umlete kanisani. Hiyo si kazi ya mchungaji peke yake. Ni kazi ya mtu yoyote aliyeokoka. Unajua tunatokaga hapa kila mtu akienda biashara anasema kuhubiri ni kazi ya mchungaji na wazee wa kanisa. Hapana. Una matunda gani ya kumkumbusha Bwana? Ni nini utamkumbusha Bwana umefanya katika ufalme wake? Lazima tuweke kumbukumbu. Wewe ukisimama hivi unasema Bwana kumbuka. Kumbuka wiki hii niko na mtu. Unakuwa na jambo la kwenda mbele. Sitaki niongeze jambo. Najua Bwana atatusaidia. Najua Bwana atatupa kumaliza vizuri. Najua Bwana atatupa ushindi, kwa maana tayari tunafanya kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Mimi najua kuna mashujaa hapa. Katika hii uchache kuna mashujaa wa kufanya kazi ya Kristo imarike. Na hata usimalize vibaya. Nataka umalize na hiyo nguvu. Hiyo huduma unafanya umalize vizuri na Bwana. Si ufanye kwa sababu ya wazee labda wakupe pointi. Fanya ndiposa utakapopatwa uwe na hatua ya kumkumbusha Bwana. Unamwambia tu Bwana kumbuka. Kumbuka Bwana. Na si useme eti wewe ni mdogo hauwezi hubiri. Nani amesema? Kama una mdomo wa kuongea, shikwa hiyo roho. Tafutana na watoto rika yako. Shawishi wao wajue Bwana. Injili ni mapema. Mwambie Yesu anaokoa. Hata kama hujui vizuri injili nyingine, mwambie Yesu anaokoa. Na ikiwezekana mtoto, lete mtoto. Tuwe mabalozi wa hii falme. Tumalize vizuri. Tumalize na nguvu zote. Bwana apewe sifa. Mimi nimefika mwisho wa neno. Nataka kuomba ni kwa sababu ya neno. Najua Bwana atatupa kumaliza vizuri. Kuna mambo unaweza kuwa labda yanakusumbua na ni mambo madogo. Lakini fikiria, umemuita Bwana? Na kama umemuita Bwana, umemkumbusha. Na kama umemkumbusha, Bwana anasema sauti hii, nyamaza kimya, nikupiganie. Kama aliwakumbusha, alimwambia Musa unyamaze, we ni nani leo asinyamazishe hiyo hali ambayo unapitia? Kama alipigania Musa nao wanafeli, watu ambaye hawana kimo ya urefu, we ni nani? Na umefanya. Na sisi ndio kina Musa wa leo. Ni ile tu hatutaki kuvaa kwa hiyo kiatu. Tunaihepa. Tunaachia kina Kenneth eti watawale. Na wewe kwanza hii area tu huko hautaki kutawala. Unaachia watumishi wakubwa wale wa radio Nairobi, na umeshindwa tu kutawala plot. Hiyo plot unakaa tu uje nyamazisha wajue Yesu ni Bwana. Tufanye kazi ya Bwana. Sisi ndio kina Paulo wa saa hii. Tuna nini ya kumkumbusha Bwana? Ulimwengu inakutegemea.
Wewe saa hii inakutegemea utamke. Unatamka nini mbele za Bwana? Unaingia na unatoka aje mbele za Bwana? Ni mambo mangapi unaongea? Ni kujipigania kupi unajipigania? Kunamkumbusha Bwana nini? Nataka tufikirie. Tunaenda mbinguni, ni kweli, sikatai. Tunafanya kazi ya Mungu, sikatai. Lakini katika mambo mengine tuna nini ya kukumbukwa? Tuna nini ya kumfanya Bwana aje wakati tunapoitana? Sauti yako inaweza muita hata mchungaji wako. Bwana usaidie. Hebu tusimame tumshukuru Bwana.